Mimi ninaitwa Geraldine Arbogasti Rasheli, ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini GPSA. Sisi ni wakala wa serikali tunaotoa huduma za ununuzi ndani ya taasisi za serikali. Nikisema taasisi za serikali ikiwemo wizara, halmashauri, TAMISEMI na halmashauri zake na mashirika ya umma pamoja na wakala zingine. Dunia inabadilika, tunaelewa kwamba matumizi ya mafuta yanaendelea kupungua na tunaendelea kuwa na matumizi sasa ya gesi ambayo kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameipa nchi kama Tanzania. Sasa wenzetu wa private sector au sekta binafsi wameanza kutumia gesi katika magari, na sisi serikalini kama ilivyo kawaida lazima sisi tuonyeshe njia. Kama GPSA, mdau katika sekta ya mafuta, mdau katika masuala ya magari ya serikali, sisi tukiwa tunanunua magari ya serikali. Sasa tumechukua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, kwa ajili ya kuhamasisha sasa sekta mbalimbali za serikali, idara mbalimbali za serikali kutumia magari ya gesi. Wote tukielewa kabisa kwamba hata Mheshimiwa Rais wetu sasa kumekuwa na ajenda ya kutumia nishati safi, na ukiona kabisa kwamba serikali inaanza sasa kusaidia wananchi na kuwa na miongozo mbalimbali ya matumizi ya nishati safi. Wote tunaelewa kama hatutaboresha mazingira yetu, dunia yetu iko karibu, itafika karibu sana kuisha. Lakini kutumia gesi, nishati safi na kutumia hata gesi kwenye magari, yote ni kulinda mazingira yetu, lakini pia na kutumia resources za ndani na kupunguza sasa matumizi makubwa hata ya fedha za kigeni ambazo tunajua kwamba tunatumia katika kununua mafuta. Sasa serikali pia ni mtumiaji mkubwa wa mafuta kwa sababu ukijua nchi yetu ni kubwa, imepanuka sana, vifaa vya magari vinakwenda kule kutoa huduma kwa wananchi. Hivyo tutakuwa tumepunguza hata matumizi ya dola, lakini pia tumelinda mazingira yetu. Na ukiangalia kama nilivyosema, nishati safi sasa imekuwa ni ajenda kubwa duniani na ikianzishwa na Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akielekeza matumizi hayo ya nishati safi. Sisi tumeichukua na tunaendelea sasa kuangalia namna gani pia hata sisi tutaweza kujiunga katika mfumo huo wa mnyororo wa thamani wa nishati safi na kuweza hata kutoa huduma ya gesi katika wale watakao kuwa wananunua gesi kwa wingi katika kwenda kutumia nishati safi, labda katika magereza, mashule. Yote hiyo tumeweka katika mpango mkakati wetu, lakini pia na hii sasa niliyosema sasa ya upande wa magari. Kwa hiyo ya Mheshimiwa Rais Waziri, maelekezo yake tumeyachukua kupata vigezo vya magari yanayotumia gesi, lakini pia kuanzishwa kwa vituo vinavyotumia gesi. Lakini kwa upande huu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa na ajenda hii ya matumizi ya nishati safi, sisi pia tumesha katika mpango mkakati wetu umekuwa katika kuweka miundombinu ambayo tutaangalia kwa zile idara za serikali, mfano shule, magereza na maeneo ambayo pia wapo watumiaji wakubwa, basi na sisi tuweze kutoa huduma hiyo. Ndicho kitu tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba GPSA tumechukua mazingira kama kigezo kikuu cha mwanadamu wa sasa, kama tutataka kuishi kwenye mazingira safi, lakini mazingira ambayo yatadumu muda mrefu, ni kuhakikisha kwamba tunawekeza katika mazingira, na ndivyo ambavyo tumejiwekeza.
Kwa majina naitwa Peter Lukuba Maila, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA. Tunawakaribisha wananchi wote kutembelea katika banda letu lililoko kwenye jengo la Wizara ya Fedha katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Tunawakaribisha katika banda letu kwa ajili ya kupata elimu kuhusu huduma tunazotoa kama ambavyo wataalamu wetu wanavyoeleza.
GPSA tuko Sabasaba, lakini zaidi tunawahudumia wateja wetu kwa ajili ya kuwaelimisha na kutoa elimu kuhusiana na huduma tunazotoa. Tunauza vifaa vya ofisini kwa maana stationery kwa ajili ya taasisi za umma, lakini pia Vifaa, tunatoa vifaa vyote vinavyotumika maofisini kwa maana kwamba vifaa mtambuka, tuna range ya tona zile ambazo ni common na sana sana ni aina ya HP pamoja na zinginezo ambazo ziko compatible katika printer zetu ambazo zinatumika katika ofisi zetu za serikali. Tuna bendera ya taifa zinapatikana GPSA, lakini kuna picha za viongozi wetu, picha ya rais, kuna picha ya baba wa taifa. Ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinapatikana kwetu. Lakini vivyo tunakuwaga na beji za taifa, nayo inapatikana GPSA. Lakini vile vile tuna vitabu vya kukaribisha wageni kwa maana visitors book, nao pia tunatoa. Tuna range ya vifaa vingi tunavyotoa kama GPSA. Hivyo nimekupatia kwa uchache tu.
Kwa jina naitwa Jimmy Abdieli Abraham, niko kitengo cha ugomboaji na uondoshaji mizigo, yani clearing and forwarding section. Kitengo hichi ni kitengo ambacho kiko ndani ya wakala wa huduma ununuzi serikalini GPSA, na tunahusika na ugomboaji wa mizigo ya serikali na taasisi za umma pamoja na miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo miradi ya kimkakati. Jukumu hili tunatekeleza kwa mujibu wa uanzishwaji wa GPSA, lakini pia kwenye kutekeleza jukumu hili basi tunashirikiana na taasisi mbalimbali zilizoko kwenye mnyororo wa ugomboaji. Taasisi hizo ni kama vile TRA ambayo ni msimamizi mkuu wa shughuli za kiforodha bandarini, na pia anahakikisha kodi stahiki inakusanywa na kuhakikisha kwamba bidhaa inaingia iko sawa sawa. Lakini kuna ICDs ambao wao wanahusika na uhifadhi wa mizigo nchi kavu, lakini tuna TPA ambaye pia naye anahusika na upokeaji na uhifadhi wa mizigo bandarini, pamoja pia na TASAC ambayo anasimamia na kuregulate shughuli za ugomboaji, ila pia na wasafirishaji ambao shughuli yote ya ugomboaji ikishakamilika basi wasafirishaji ni muhimu sana kwa sababu ndio wanahakikisha wanakamilisha shughuli ya nini ya ugomboaji. Lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba shughuli yetu inafanywa kwa ufanisi ili mizigo ya serikali iweze kutoka kwa wakati, basi kila taasisi inawajibika kukamilisha majukumu yake sawa sawa. Kwa tukianza na taasisi ambayo ni GPSA, inahusika na kupokea nyaraka zote muhimu kwa wakati na kuzikagua na kumjulisha mteja kama kuna changamoto yoyote ama kuendelea nazo, ikiwemo kuingiza kwenye mfumo wa forodha wa TRA ili kuweza kufanya makadirio ya gharama, na baada ya hapo mteja anapewa ili aweze kulipa. Na kwa upande wa viwanja vya ndege anawasilisha siku 3 kabla ya ndege kuingia. Lakini pia taasisi husika inapaswa kufanya malipo kwa wakati pale inapokuwa imepewa ukadiriaji wa gharama husika za ugomboaji. Ila pia tunapaswa taasisi husika itupatie mtu ambaye tutawasiliana naye au afisa ambaye tutawasiliana naye kwa ajili ya kumpa taarifa na yeye kutupa ili kwenye kutekeleza jukumu hilo liweze kwenda sawa sawa. Lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba mizigo inaweza kutoka kwa wakati, basi kuna nyaraka za muhimu ambazo mteja anapaswa kuzifahamu na kuziwasilisha. Basi hivi ni vitu vya msingi sana tunavihitaji wakati huo ili kuhakikisha kwamba tunakutolea mzigo wako kwa wakati. Lakini pia ili tuweze kuhakikisha kwamba mizigo yako inatoka kwa wakati, basi tumefanya kipaumbele cha kufanya kazi masaa 24. Na hii ni kwa mujibu wa bandari na mamlaka na maeneo ya forodha, kazi inafanywa kwa masaa 24. Kwa hiyo na GPSA pia imejipanga sawa sawa, inafanya kazi masaa 24, ina watumishi wa kutosha, na kwa kufanya hivi basi imetusaidia kutoa mizigo kwa wakati, ikiwemo mizigo ambayo inatumika na taasisi mbalimbali, mizigo kwa ajili ya miradi ya kimkakati, lakini mizigo kwa ajili ya shughuli maalum.
Naitwa Saada Kangeta, ni meneja wa GPSA Kinondoni iliyopo mtaa Mnyonge mkabala na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Karibuni sana katika banda letu la Sabasaba, tuko Sabasaba na napenda kuwajulisha kwa sasa GPSA Kinondoni tumeanza kutoa huduma ya mafuta, petroli na diesel kwa masaa 24 kupitia mfumo wetu wa kidijitali. Karibuni sana, tunafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki pamoja na weekend, sikukuu tunafanya kazi kutoa huduma bora ya mafuta. Karibuni sana, huduma iko kiganjani kwako kwa sasa, huduma unapata kwa haraka, hautachelewa.
Huduma iko kiganjani kwako, karibuni sana. Tunawakaribisha GPSA Kinondoni kwa huduma bora.